Funga, funga.
Mbinguni mule.
Sawa, funga. Funga.
Mmoja wa zamani, jina lake ni Musa, aitwa na Mungu mule mbinguni mule.
Bwana Yesu na
Mbinguni mule. Mule mbinguni wakamo watakatifu wafurahiwa mule mbinguni mule.
Bandani waingie. Bakatika toi kitanda kwanza.
Mbele aingie humu kwanza.
Nyangula. Tosha kitanda. Wamsaidie kule. Kwa katikati hapa.
Nani huko aingie ndani?
Simkia mtusaidie bado. Katikati hapa. Hata kitanda kamata hapa ndugu.
Bakia mwa hapa.
Aungechomola aka mtu akaikala.
Haiwezi.
Tia tukamatie hapo.
Haiwezi. Pandisha. Pandisha. Bakia wengine umoya hapa. Mbona mnakimbia babiana?
Babiana ndio.
Babiana wote wanakimbia.
Ngoya ngoya, nyanyua, usisukume.
Sogeza.
Si hapo vile.
Sawa, sogeza tena.
Ngoya ngoya.
Wewe mama.
Wape mkono. Mtupatie wasiwasha waambia mtupatie sasa njia twende.
Kwa katikati ya mlango, kamata position moya mzuri. Pia wakanyaga.
Unakuya?
Pole pole.
Mchana.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe mpaka uzima wa milele. Bwana uturumie. Kristu uturumie. Bwana uturumie. Tuombe. E Mungu unayependa kuwahurumia na kuwasamehe watu wako, tunakuomba sana kwa ajili ya mtumishi wako Baba Delphin uliyemwamuru atoke dunia na kukuelekea wewe. Mfanzie huyo aliyekutumainia na kukuamini apokelewe mbinguni na kujaliwa furaha za milele. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Mpaka mstari wa 6. Lakini wewe uwe macho katika hayo yote, vumilia mateso, fanya kazi ya uhubiri Injili, utimize utumishi wako kwa ukamilifu. Maana kwangu mimi saa ya kumwangwa damu imekuja, nao wakati wa kufariki kwangu ni karibu. Nimepiga mapigano mazuri, nimemaliza mwendo wa maisha yangu, nimelinda imani. Sasa nimewekewa tayari taji la mwendo safi nitakayopewa siku ile na Bwana aliye mhukumu mwenye haki, wala si mimi peke yangu, ila nao wote wanaopenda watokee yake. Ndilo neno la Bwana.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mateo. Maana ni kama mtu aliyetaka kusafiri mbali, aliwaita watumishi wake, akawawalisha mali yake. Akampa mmoja talenta 5 za fedha, mwingine talenta 2 na mwingine talenta 1, kila mtu kadiri ya akili yake, akasafiri mbali. Mara yule aliyepokea talenta 5 akaenda akafanya kazi nazo, akapata faida ya talenta nyingine 5. Vivyo hivyo yule aliyepokea talenta 2 akapata faida ya nyingine 2. Lakini yule aliyepokea talenta 1 akaenda akashimba shimo udongoni, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi, bwana wa watumishi wale akarudi akafanya hesabu nao. Yule aliyepokea talenta 5 akajongea akamletea zingine 5, akasema, Bwana, umenipa talenta 5, tazama nimepata faida ya talenta nyingine 5. Bwana wake akamwambia, vema, ewe mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa mambo machache, nitakuweka msimamizi wa mambo mengi ingine katika furaha ya Bwana wako. Huyu haiko kama mimi, huyu haiko kama ule. Ndio vile Mungu alitupenda kwa kutuumba kila mtu kupitia talenta yake. We talenta yako ulipokea ni talenta gani? Siku za nyuma mimi naanza kuonyesha Wakristo wetu hapa. Mungu nadhani kama vile Baba Delphin leo anamaliza safari yake, anapata taji gani? Imani yake inakuwa. Nasema mie na mie kukutana na hii leo hapa kuweza kumsomea misa ni kupitia imani yake. Kama hukuwa na imani.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lako, kwa mafaa yetu. E Bwana, tunakutolea sadaka hii kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Baba Delphin Lawi Mende. Tunakuomba kwa upole wako umfanyizie huyo aliyemwaminia mwana wako kuwa mwokozi mwema, amkute sasa kama mwamuzi mwenye huruma, anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Tuinue mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli yafana ni yake yapasa kuleta wokovu. Tukushukuru siku zote na popote, e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi na wa milele, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Katika huyo matumaini ya ufufuko wa heri yamejulikana, ili sisi tukiona uchungu sababu imetupasa kufa, tutulizwe na ahadi ya uzima wa milele. Kwa waamini wako, e Bwana, uzima upotei ila unageuka, na mwili ulio nyumba yao duniani unapoharibika, makao ya milele yatayarishwa kwao mbinguni. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na wakuu pamoja na majeshi yote ya wenye heri wa mbingu twaimba wimbo wa sifa yako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa ulimwengu, mbingu na dunia zimejaa. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana. Ee Bwana, ndio mtakatifu kweli na asili ya utakatifu wote, tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuke kuwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku ile alipotolewa akikubali mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Ukumbuke Bwana huruma yako, e Bwana, huruma yako e Mungu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Ee Bwana, unionyeshe njia yako, unijulishe mapito yako, ukumbuke Bwana huruma yako, Mungu. Ndilo fumbo la imani.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Ayubu 14 na vesi yake ya kwanza. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa mu province ya Sud Kivu, territoire ya Uvira, collectivité chefferie ya Bavira, mu groupement ya Kitundu paka Kombe, tariki 2 mwezi wa 3 mwaka wa 1946. Kisha kuzaliwa kwake, marehemu alipewa majina yafuatayo: Mende Ngakani Lawi kwa jina maarufu Adola Mandola Adola. Wazazi: baba yake aliitwa kwa majina yafuatayo: Bagule Ngakani Enoke wa ukoo wa Bajumbi, naye pia ni marehemu. Mama yake aliitwa kwa majina yafuatayo: Katenge Mandereni wa jamaa la Wachaga Kiboni, naye pia ni marehemu. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi kwenye Epe Kakombe. Ndoa. Marehemu Mende Ngakani Lawi alioa mke wake Venasia Tosha wa ukoo wa Bashimbi na wakabahatika kuzaa nao watoto 11, mkiwemo wavulana 5 na wasichana 6. Kazi. Marehemu Mende Ngakani Lawi alifanya kazi mbalimbali, kazi ya ufugo, kazi ya uchuruzi na kazi ya kilimo, na alikuwa pia mwongozi katika shirika Paluvungi. Wokovu. Marehemu Mende Ngakani Lawi alimpokea Bwana Yesu kama vile mwokozi wake na kuamini kubatizwa katika Eklezia Katoliki mwaka wa 1975 Paluvungi. Magonjwa. Marehemu Lawi Ngakani Mende alikuwa akisumbuliwa na magonjwa ya presha, yani tension. Kifo. Ilipofika tariki 30 mwezi wa 10 mwaka huu na saa 3 ya usiku, mwili na roho vikaachana, yani marehemu akaiaga dunia kwenye hospitali militaire ya Kamenge. Uzao. Marehemu Lawi Ngakani Mende aliishi hapa duniani akiwa na miaka 79 na kuacha jamaa ya watoto 11, wajukuu 52, wajukuluza 25. Jumla marehemu ameacha watu 88. Shukrani. Sisi jamaa la Wajumbi, ndugu jamaa na marafiki pamoja na kanisa tunamtakia mapumziko mema. Asante.
Za jamaa la Ngakani wa ndugu zake za Lawi Ngakani wajongelewe kwanza hapa mbele ili tupate kumwaga Lawi. Jamaa la Ngakani Enoke Lao wanaweza kusimama wajongee kidogo hapa, sababu wamlage ndugu yao. Ndio wengine wajumbe nawaona pale wasimame. Simame mwage ndugu yenu. Tushukuru kwanza kanisa, sababu programu za kanisa zilikuwa zimebadilika badilika na wakawa tayari kutuvumilia. Ndio maana tunataka kusema kwamba watusamee kwa ile maretare yote tulifanya, sababu programu zilikuwa zimebadilika.
Tunawashukuru kwa ile uvumilivu ambao waliweza kutuvumilia. Tutaendelea na kushukuru pia Wakristo wa shirika hili ambao walikuwa hawajui programu inaendelea namna gani, lakini waliposikia wakawa tayari kuja ili tuomboleze pamoja. Tunawashukuru sana. Tunashukuru majirani wa Kasenga, majirani wa Kakungwe kule, wa kutoka Luvungi, Sange, Kiliba, tunawashukuru sana. Programu itakuwa hivi: tutakwenda kusitiri mtu Pakakombe, tunatoka Pakakombe tunakuja pale kwake, pale tulikuwa sasa hivi. Pale kuna maji kidogo, tutanawa mikono pale na kutumia ile maji. Kisha vile tutafika pale muda kidogo, kuna watu watarudia Bujumbura. Ikiwa wengine watakwenda kesho ni sawa, na kilio kitakuwa Bujumbura. Na hivyo tulipenda kushukuru mkutano na kuambia jinsi mkutano itatembea na programu zote pamoja. Tunashukuru sana wandugu, tunashukuru kanisa na Mungu apate kutubariki. Na wazo itakuwa kutinda msiba, itakuwa ni siku ya 5 pa Bujumbura. Hivyo ndivyo ilivyo programu. Asante sana kwa kanisa, asante kwa wandugu, majirani na mkutano mzima. Asante.
Hakika hatukuwa tena tunafikiria, lakini tunasema Mungu abariki sana na aendelee kuwajalia neema na kazi ya Mungu pamoja. Tunasema shukrani kubwa sana kwa wote ambao walijitaabisha wakati sisi tulikuwa hatupo, tupo mbali sana, wakasogelea jamaa kusudi tufikie siku ya leo kwa nguvu, juhudi na umoja na upendo ambayo mumeonesha. Sisi hatuna la kuwalipa, lakini ninajua Mungu anayeishi atawabariki. Amena. Ninasema tu tena kwa mwisho ya kwamba ndugu zangu, sisi tu wasafiri katika dunia hii, hakuna wa milele. Hata mtu angelikuwa na maarifa ya namna gani ama ujuzi, hawezi kuongeza sekonde katika maisha yake. Ni kusema hivi, tujitahidi familia, tuwe na umoja, tuwe na upendo, tuvumiliane na tuleane katika safari ya kwenda mbinguni, sababu wakati parapanda italia hakuna anayejua. Ya msingi ni kutayarisha moyo wako, ondoa kila kyote ambacho kinakuwa ndani ya moyo wako, na kama mimi Mende nimekuzuru nisamehe, ili tumalize mwendo salama, sababu kesho tusije tukaulizwa. Mbarikiwe nyote, dada zangu, wadogo zangu. Najua ya kwamba Mungu ni mwema. Tumwachie Mungu nafasi ambaye amepanda siku ya leo iwe hivi, tumwachie na siku za Mungu zipate kusema. Mubarikiwe nyote na tuwe na amani. Tulie kama Wakristo, tusilie kama wapagani, tusije tukamkufuru Mungu. Ni hiyo machache nilikuwa nayo, na mengine tutafuata programu kadiri familia itakavyosema na kuturuhusu. Mbarikiwe nyote.
Mimi ninasimama kwa jina la mjomba mtu, japo yeye kwangu mimi binafsi alikuwa shemeji yangu, lakini saa hii ninasimama kwa jina la mjomba mtu, fatana na kauli ya mjomba mtu. Mjomba mtu anasema ya kwamba Mungu ndiye Apanaye, na wakati anakupa kitu anapokihitaji hakuna la kubishia. Aliishi au tuliishi, na kwa kweli mimi alikuwa akifika kwangu ananiita shemeki mjomba, ndo alikuwa ananiita. Akifika kwangu ananambia sai ninafika, niko Mwipwa. Wakati mwingine anafika anasema mimi nakuya, wewe shemeki yangu nakuwa ba mkwe, unipe kuku. Basi kwa hiyo tunaona ya kwamba tunaweza kusema kijamaa tulipoteza, sababu tulikuwa tungali tunaona kama Lawi angali mzima, angali nguvu, na mara kwa mara alikuwa kitu. Tazama sisi sote vraiment, wakati alikuwa anaingia mugini alikuwa anafanya control, na kwa ile tunaona kama sisi wajomba tunapoteza. Lakini sasa tunaloliomba kwa watoto ambao waliachwa watutambue kama vile alivyokuwa akitutambua sisi, nao waendelee kujihimiza watutafute kama vile alikuwa anatutafuta, na upendo yetu ambayo tulikuwa nayo kwake iendelee katika watoto wake, tuzidi kushirikiana sote. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema, lakini tunasema watoto wetu tuwe umoja kama vile tulikuwa umoja na baba yenu. Na kwa hiyo tunasema Mungu ampokee, amlaze mahali pema, mahali anapopumzisha watakatifu wake. Na siku ya mwisho tukimaliza vizuri, sote tutamlaki Bwana hewani. Amen.
Simama hapa kwa niaba ya shirika. Mbele ya yote tunasema kwanza, Baba Padri, tunasema asante, tunashukuru kwa kazi ya leo, na Mungu aendelee na kupatia nguvu. Amen. Pili, tunaleta shukrani kwa Mungu juu yeye alipenda. Tunaleta pole kwa jamaa, bajipe moyo, sababu sisi wote tulikia njo kutembea huku na sisi wote tutarudia nchi yetu ni shibote mbinguni. Ushuhuda ya Papa Lawi. Papa Lawi wakati alitoka Luvungi alifika ndani ya shirika akakuya na kikaratasi yake, yani kibarua ya ushuhuda ya kazi alikuwa anafanya kule Luvungi, na ndio maana hatukuwa na mashaka naye. Alishuhudia kama banafika na mama alikuwa mgonjwa, tena mgonjwa sana. Kweli tulikuwa nafika mara na mara pale kunyumba, tuko naenda fanya sala. Mama baba iko nguvu tu na usuja wake ya gisi ilikuwa. Antuka papa alikuwa mchangamushi ndani ya shirika, na alikuwa anaanza kutupatia hata na yeye neno ndani ya shirika kwa gisi tuliishi naye. Basi ni Mungu alipendezwa naye, tunasema asante. Mungu ambariki na mpokee, amweke pahali pema. Asante.
Hapa ni kwa niaba ya jirani ya mzee wetu hapa, kama vile si mmesikia, alitokea Luvungi akamia hapa kwetu, na sisi kama vile jirani pale tulimpokea vizuri sana. Alikuwa ni mzee mwenye tulimkaribia sana, ni mtu mwenye alikuwa anazungumza vizuri na watu pale, wala tukumsikia hata problemu yoyote pale mwa ile aveni. Alifika pale, huyu kijana unaona hapa alikuwa rafiki yake sana. Ile ujenzi uko pale, ile malupango ni unja alikuwa anamaliza kujenga ile mavitu vyote pale, na hakuna siku tulisikia analeta raporo kama vile sisi tunashimamia bajene pale, kama kuko madeviation fulani walimkula. Kwa hiyo alikuwa na kazi moja alikuwa anafanya, alikuwa na bidii, alikuwa anapita malupango ya majirani, anaenda kwa wasalimie. Donc hakuna jirani atasema kama huyu papa kuingia mlupango yake. Alikuwa anafika anasalimia watu, mnapiga ligala, kesho anaenda kwa mwingine. Ile mwali tujenga sio kama vile majirani yake, na ndio maana tunasema kama Mungu azidi kumpokea. Na vile vile tutapiga shukurani kwa Monseigneur hapa, vraiment iko moderne. Tunashukuru sana mzee wetu. Haiko kila mtu muite tu simu kwa tusaidie mzee huku vitu inakuwa mshingo huku na aache kazi. Vraiment tulishukuru sana kwa ile tendo umefanya. Kwa nyongeza kidogo.
Wandugu wa mjambo, kwa majina naitwa Elisha Mzanzi Jaive. Huyu babu hakuwa na jirani. Kwa nini nasema vile? Ni rafiki, nahuzunika sana sana tena sana. Alitoka Luvungi wakamchukua kuwa rafiki sana ya hawa wazee sana, na sali ya mia Burundi, roho haikunipa, nilimfuata mpaka Burundi. Mke wangu yuko Burundi, mimi nina lupango, tuko wa jirani, lakini nimwambia mke wangu twende. Hatukuwa najua ni sababu gani ya sisi kwenda. Lawi Ngakani Mende alikuwa rafiki wa watoto mwaveni. Akikuya mwaveni watoto wote wanamfuata, lakini leo haiko. Mie ava kufe nilimsogelea, akanambia hivi, rafiki yangu, hivi Uvira unaenda sana na ndio kwenye kuko kazi yako, sasa ukirudia ndafika kwako. Nikamwahidi, nikamwambia ndio, na mie nikirudia ndakukeresha, chumie niko sudere huko. Mungu alimpenda zaidi. Nashukuru sana kanisa, nashukuru sana Papa Kire kwa kutusaidia kutufanyia ibada. Juu baba alikuwa shujaa, tukikuwa tuko tunachangia naye, mimi niko mporo, yeye anasali Katoliki na mimi nafuata ile ibada yake ya Katoliki, tunatumia chakula. Hata na Burundi alipeleleza, ilikuwa temwe, alileta kanisa.
Uzima ili kwa nguvu yake afufue miili na mwili ya Baba Delphin huyu tunaozika ukiwa na hali ya uharibifu. Bwana Yesu akubali kuingiza roho yake katika shirika la watakatifu na waamini wake, amhurumie siku ya hukumu, amokoe katika mauti, amondolee madeni yote ya zambi, ampatanishe na Mungu Baba yetu, amchukue mabegani mwake mwa mchungaji mwema, amlete mbele ya mfalme wa milele, amjalie furaha ya milele pamoja na watakatifu wote. Tasema pamoja, ipokeeni roho
Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
na kusalimu Mama Maria,
Umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na amebarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
na kusalimu Mama Maria.
Amen. Umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na amebarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba, kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Dolphin mtumishi wako apate kuishi milele karibu nawe kwa mapendo na huruma yako kubwa. Ufute zambi alizotenda kwa udhaifu katika maisha yake, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Tunamaliza, lakini makaburi na mwongozi iko atanisaidia kwa ajili ya.
Kila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana, wasamehe kwa wema zambi zao, zipokee kazi zao njema. Kwa kuomba utusikie. Twakuomba utusikie. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu. E Bwana, uwatulize wote walioifiwa. Kwa kuomba utusikilize. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikilize. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikilize. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko kwa mwanao, tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Takata kwanza.
Mwingine aingie pale. Wewe utaikala mwavile. Twende hivyo hivyo. Pole pole. Mjongeze kwanza bado. Bado. Bado ngoja. Hakuna juu hakuna chini. Acha mimi nianze.
Yaishaanza.
Yesha tia.
Yaishaanza.
Ngoja sasa.
Ni evenema ya maana.
Jamaa.
Jamaa wanaweza karibia kwa kuweka simamizi.
Baba yangu Andola, baba yangu Andola, baba yangu Andola, Andola wangu, Andola wangu, Mungu akupokea Andola, kukuwa na probleme na mtu Andola, Andola baba, baba yangu Andola mie, baba yangu Andola, wende mzuri Andola, Mungu akupokea Andola, baba yangu Andola mie, sherehe zangu zinaisha. Mungu anapenda mtoto Andola, baba yangu mie, baba yangu Andola, baba yangu Andola, Andola wangu mie, Andola wangu baba yangu mie.
Tulishukuru wale watu wote kwa kazi zile zote walifanya, na hatuna tena mingi ya kusema. Tukamwambia kwamba kilio kitaisha siku ya tano, na kilio kiko Bujumbura ndio kwenye kitaenda siku ya tano, kilio itaishia Bujumbura. Ni vile tulisema we